Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, uko na mtangazaji wako Baba D. Hapa tuko kwa Alamtala, ni ukumbi ambao unapatikana katika wilaya ya Manyoni, na hapa wanayanga walikuwa na jambo lao. Ni jambo kuhusu nini? Ni maandalizi ya kufungua tawi ama uzinduzi wa tawi la wanayanga wilaya ya Manyoni. Kikao kimefanyika na kimeisha, na hapa ninaye mwananchi ambaye nitamuoji kidogo kuhusiana na kikao. Kikao kiliendaje na mambo gani ambayo wameazimia na nini wanatarajia kukifanya kwa wanayanga wa wilaya hii ya Manyoni. Ehe, ndugu mwananchi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yohana Mbihile. Mi ni askari niko Manyoni, ndipo napofanyia kazi zangu, shughuli zote za serikali.
Asante sana. Na wewe ulikuwepo ni miongoni mwa wanachama ama wapenzi wa Yanga ambao walikuwepo ndani katika kikao. Ni mambo gani ambayo mmeazimia humu ndani?
Kwanza mimi ni mwanachama ambayo leo nimejiandikisha, nimekuwa mwanachama halisi wa Yanga kuanzia tarehe 24 leo, na leo tumeendelea kukusanya watu kujiandikisha na kuweza kupata wanachama halisi. Na kwa leo tu tumepata wanachama karibia 21 ambao tumewapata kwa leo, ambao wameshamaliza kabisa pesa zao na watakiwa wapewe kadi yao ya wanachama.
Unawaambia nini sasa mashabiki na wapenzi wengine wa Yanga ambao hawana kadi ama si wanachama kabisa wa Yanga ambao wako hapa Manyoni, unawaambia nini?
Tunawaomba tu wajitokeze kwa wingi kama wanayanga na kama wananchi wanavyopenda, wanavyoitwa wananchi, wawe kwa wingi sana kwa ajili kwa mwendelezo tunapoendelea kwenye tamasha letu la wananchi, tuweze kuwa wengi zaidi, kuweze kuwapata wanachama zaidi na ili tuwe na wanachama wengi Manyoni hapa.
Asante sana, asante sana. Ndugu mtazamaji, hapa naendelea kuzungumza na wapenzi wengine wa Yanga ama mashabiki wa Yanga ambao pia walihudhuria katika kikao hiki cha Yanga. He, ndugu mwananchi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Majeshi Senkondo.
Aha, na wewe pia nilikuona humu ndani na ni kati ya watu ambao wametoa mawazo yao. Lengo kubwa hasa la kikao hiki ambacho kimefanyika hapa ni nini?
Lengo kubwa ni kutaka sisi wanayanga kufungua tawi letu hapa Manyoni, na tunashukuru kwamba leo mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamekuwa ni wengi, na waliohudhuria tu leo kujiandikisha rasmi leo kujisajili ni 120, lakini waliotoa pesa zao kwa ajili ya kuwa wanachama halisi ni wanachama 20 na wengine wanne wametoa nusu. Kwa jumla kwa kweli ni wanachama 24 ambao wako hai kwa sasa hivi.
Asante sana. Je, unawaambia nini sasa wapenzi wengine wa Yanga ambao si wanachama? Unawaambia nini ama una jambo gani la kuwaeleza ili nao waweze kuwa wanachama wa Yanga?
Ninahamasisha wanayanga wote tuhamasike, tuje kwa wingi Jumapili ijayo, tuna kikao chetu ili tuweze kuhamasisha tuwe wengi na tufungue tawi letu la hapa Manyoni mjini.
Asante sana. Huyu naye pia ni mshabiki mwingine ama ni mwanachama wa Yanga ambaye anatuambia kwamba Jumapili kutakuwa na kikao kingine, hivyo anawakaribisha wanachama na wapenzi wa Yanga kujongea maeneo hapa kwa Alamtala. Nadhani itafanyika hapa hapa kwa Alamtala.
Hapa hapa siku ya Jumapili saa 10.
Asante sana. Nipo hapa na mwanachama mwingine wa Yanga ambaye naye tusikilize maoni yake. He, unaitwa nani?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Abu Sadiki Alimasi, ni mshabiki na ni mwanachama wa Yanga.
Ni mshabiki na ni mwanachama wa Yanga. Je, unaweza ukawaambia kwa kifupi tu mashabiki na wapenzi wa Yanga wilayani Manyoni ni nini ambacho leo kikubwa mmekiazimia?
Kwanza kwangu mimi kwa siku ya leo ni faraja kubwa sana, kwa sababu swala la uzinduzi au kufunguliwa tawi katika wilaya hii ya Manyoni ni la muda mrefu sana, na tulikuwa tunalilia sana na tunatamani sana tulipate kwa wakati. Hivyo tuliendelea kuhamasisha mpaka tumeweza kufanikisha zoezi zima la kuweza kufungua kwa tawi la wanajangwani au la wanayanga katika wilaya ya Manyoni.
Asante sana. Je, ni nini sasa ambacho unawaambia sasa mashabiki wa Yanga? Yaani unawahamasisha vipi ili Jumapili hiyo nadhani itakuwa tarehe 31 waweze kuja kwa wingi hapa kwa Alamtala, waweze kujiandikisha ili waweze kupata kadi zao?
Kwanza ninaomba sana, niwasihi na niwaombe sana waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kuja kujaza fomu ili watambulike kisheria na kikanuni, ili wawe wanachama hai na wasiwe wanachama mufu. Hivyo kwa wilaya hii ya Manyoni tunataka hata wenzetu wa upande wa pili waige mfano wetu, iwe mfano kwa wilaya hii ya Manyoni kwamba tumekusudia na tuna jambo letu na tunaweza. Hivyo tunahakikisha kila jambo linaenda kwa wakati na tutafanikiwa tu.
Kwa hapa tulipofikia, tumefikia mahala pazuri sana, kwa sababu fomu pamoja na katiba vimesha wasili na wanachama waendelea kujitokeza kwa wingi na waendelea kujisajili, na hivyo wanachama wataendelea kujisajili kwa wingi zaidi ya hapa tulipofikia kwa siku ya leo.
Asante sana na niwape hongera.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi pia nikutakie kazi njema na mafanikio mema, na uendelee kututangaza ndani ya wilaya yetu na ndani ya mkoa na nje ya mkoa wetu wa Singida, kusema kwamba wilaya ya Manyoni sasa iko moto na wanajangwani au wananchi hawajalala, wako macho sasa, wanahakikisha kwamba kutokana na klabu yao na timu yao kufanya vizuri, basi na wenyewe wanaendelea kufanya mambo mazuri katika wilaya ya Manyoni kuhakikisha kwamba linakuwa na wanachama wengi kuliko matawi mengine yaliyopo katika mikoa mbalimbali. Asante sana ndugu mtangazaji katika hilo.
Asante sana ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, wanakwambia kwamba Manyoni moto na wananchi hawalali, wana jambo lao kubwa. Basi niwatake tu ama niwaombe wapenzi wote na mashabiki wa Yanga siku ya Jumapili tarehe ya 31 mwezi huu wa saba, basi waweze nao kujongea katika maeneo haya katika ukumbi huu wa Alamtala ili waweze kujiandikisha na waweze kupata kadi zao na kuwa wanachama kamili. Ndugu mtazamaji, hapa nipo na kiongozi wa Yanga. Atajitambulisha yeye ni nani na atatueleza kwa kifupi kwamba ni mambo gani ambayo leo hii wameazimia na wana malengo gani na klabu ya Yanga katika wilaya hii ya Manyoni. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Peter Noel Foya, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Manyoni mjini, na kwa muda mfupi tu ambapo tumeweza kukaa kwa idadi, imeonekana kuna hamasa kubwa sana ya wanachama wanaotaka kujiunga Yanga, na mpaka sasa hivi tunapozungumza tuna wanachama ambao wamejisajili kidigitali zaidi ya wanachama 25, na kwa maana hiyo tumekubaliana mpaka siku ya Jumapili wanachama wawe wamekamilika zaidi ya 100 ili kuweza kulianzisha tawi letu rasmi hapa Manyoni.
Asante sana. Sasa unawaambia nini wanachama au mashabiki na wapenzi wa Yanga ambao si wanachama ili Jumapili ijayo waje hapa kwa wingi? Una jambo gani la kuwaeleza?
Tumeunda kikosi kazi ambacho kitahamasisha Manyoni nzima. Yaani kwa sasa hivi tutakuwa na gari la matangazo ambalo tutakuwa linapita kwa ajili ya kuhamasisha wanachama waweze ambao hawajajisajili waweze kujisajili kuwa wanachama kamili wa tawi la Yanga Manyoni. Na ndio maana tumeweza kuunda kikosi kazi ambacho kinahusisha wanachama ambao wamehudhuria kwenye kikao, na kuanzia siku ya kesho kuna watu kutoka katika kila sehemu watakuwa wanaendelea kuhamasishana ili kuweza kufikia siku ya Jumapili waweze kuwa wengi wameshajisajili kuwa wanachama. Lakini kuna wale ambao leo kwenye hamasa iliyopita hawakupata taarifa za kutosha. Kwa hiyo leo hii tumeweza kupeana utaratibu wa kuweza ile gari la matangazo liweze kupita kila mahali kuhamasisha wanachama wengi waweze kujisajili katika tawi letu la Manyoni. Kwa hiyo kuanzia leo sisi tunapotoka hapa tunaendeleza kuhamasishana, na nafikiri hata wewe mtangazaji, kwa sababu ni wanachama wetu, utatusaidia sana kuzifikisha hizi taarifa katika mitandao mbalimbali ili waweze kuzipata kwa uhakika na hatimaye tawi letu liweze kuwa kamili tayari kuanzishwa hapa Manyoni. Na tunataka tulianzishe mapema kabla hata ya wiki ya wananchi. Kwa hiyo tuna uhakika kwa wingi wa wanachama, maana Yanga inaongoza hapa Manyoni kwa kuwa na wanachama, kwa sababu tulivyotangaza tu leo zaidi ya watu 200 wamefika katika kikao. Kwa hiyo sasa tuna uhakika kwamba kwa sababu hawakuwa na taarifa za kutosha kuhusu kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kujisajili, Jumapili ijayo naamini kwamba wengi watakuwa wana fedha kwa ajili ya kujisajili. Kwa hiyo tutakuwa tayari tumeshakamilisha wanachama zaidi ya 100.
Asante sana ndugu mwananchi, Jumapili ijayo wananchi wana jambo lao hapa hapa kwa Alamtala. Lakini pia itakuwa sio vibaya nikizungumza kidogo na bila shaka ni makamu.
Naam.
Hebu jitambulishe basi wananchi wa kufahamu na waeleze kwa kifupi kitu ambacho mmekifanya leo na matarajio yenu ni nini. Jitambulishe kwanza.
Asante ndugu mwandishi, kwa jina naitwa Bwana Harun Juma Kiwande. Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Manyoni mjini. Leo kama ulivyoambiwa na mwenyekiti kwamba tumeitisha kikao, leo ni kikao chetu cha pili kwa ajili ya kuhamasisha wanachama zaidi waongezeke ili kuweza kujiunga Na klabu yetu ya Yanga kuwa wanachama kamili badala ya kuwa wapenzi au washabiki. Sasa kwa namna hii sisi tunaona kwamba tukikamilisha jambo letu itakuwa ni msaada mkubwa kwa klabu yetu na iweze kujitegemea na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Na unajua kama unavyojua mwandishi, klabu ili iende sawa, iende mbele, ifanye mambo makubwa lazima iwe na pesa. Na pesa hazipatikani isipokuwa kwa kujiandikisha wanachama, kulipa ada zile shilingi 31,000, anakuwa mtu mwanachama kamili. Basi tu, kwa wingi wetu basi na fedha inaongezeka zaidi katika klabu yetu.
Asante sana. Sasa hebu waite sasa wanachama au mashabiki na wapenzi wa Yanga ili Jumapili ijayo waje hapa kwa wingi. Waite.
Jamani, wapenzi, wanachama, mashabiki wa Yanga, tunachukua nafasi hii kuwaita siku ya Jumapili mje kwa wingi ili mje kujiandikisha na kuweza kuwa wanachama kamili na kuweza kukamilisha kupata.
Basi ulikuwa na mtangazaji wako Baba D, endelea kutazama Baba D TV.